Kwa kisa hiki cha leo au kwa hekaheka hii ya leo, ndo unapopata maana halisi ya ule wimbo tunatoana roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Bwana Kariakoo bwana, unajua majumba ya Kariakoo watu wanapelekana sana mahakamani, kuna makesi mengi sana watu kuhusiana na majumba ya Kariakoo. Yaani ndugu wanakuja kugeukana kutokana na mali, hasa nyumba Kariakoo. Si unajua nyumba Kariakoo dili. Kwa hiyo majumba ya Kariakoo watu wengi sana wako mahakamani wana makesi, ndugu wa baba mmoja mama mmoja huwa mara nyingi wanagombana, au wajukuu labda ambao bibi yao mmoja babu yao mmoja, mara nyingi wanakuwa wanagombana kwa sababu ya mali. Sasa hili limetokea hawa ndugu wa mama mmoja kutokea kutokuelewana na kupelekea ndugu mmoja kupotea. Sasa baada ya ndugu mmoja kupotea, kati ya hawa watatu ambao walikuwa wamebaki, na sababu tu ni mirathi ya nyumba ya mama yao, walikuwa wanataka kila mtu ajue kwake wapi, frame zake ngapi, vyumba vyake vingapi. Mmoja akapotea ambaye ni kaka mkubwa. Sasa baada ya kupotea, kila mtu anamshutumu mwenzie. Dada anamshutumu mdogo mtu kwamba yeye ndo amempoteza kaka yao. Wakati huo huo mdogo mtu anamshutumu dada mtu kwamba yeye ndo alomficha kaka yao. Hapo mambo mengi yameingia kutokana na hilo, mpaka watu kupelekana polisi. Mdogo mtu ikabidi akamatwe na polisi kwamba yeye ndo anajua huyo ndugu yao alipopotelea. Hivi tunavyozungumza, tangu huyo mtu amepotea ni kama siku 100, wanasema ni miezi mitatu na tangu huyo ndugu yao apotee. Mdogo mtu kanifuata mimi, anasema kwamba dada yake, kwa sababu alikamatwa na polisi wa mdogo mtu, kwa hiyo anasema dada yake ameenda kusema polisi kwamba yeye amempoteza ili yeye afungwe, kwamba onekana kama amemteka ndugu yake ili afungwe, dada mtu abaki huku uraiani afaidi mali yale majumba peke yake. Wakati huo huo dada mtu anasema kwamba yeye hajamficha ndugu yake, isipokuwa mdogo mtu ndo anajua kaka yao alipo. Basi yani kitimtim, hata sielewi mambo haya yanakuwa vipi. Lakini yote hiyo wamekuwa ndugu hawaelewani, ugomvi, wakionana wanarushiana maneno, kuto kupelekana mahakamani, polisi, kwa sababu ya mali. Sasa fuatilia mwenyewe ili uweze kujua. Wewe nafikiri ukikaa hapo ukisikiliza hapo utaweza kuelewa tatizo liko wapi, lakini sababu kubwa ni mali. Wewe endelea kusikiliza, nimsikilize nini mdogo mtu, halafu baadaye utakuja utamsikiliza na dada pia ambaye naye alikuwa anazungumza jinsi mambo yalivyokuwa. Ndugu mara nyingi wanakuwa wanapendana wazazi wakiwepo, wazazi wakisha kufa kila mtu anatizama zile mali kwa jicho lake. Hapo ndo mtihani unapotokea. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi yanayotokea. Kupotea ilikuwaje? Kwanza akapotea, taarifa ziliwajaje?
Taarifa zilikuja sisi tukiwa mahakamani. Akaja dadangu. Sasa baada ya mimi kwanza alikuwa hawataki wao mirathi ifunguliwe, kwamba wanasema tukae tusubirie kwanza mpaka tusome dua za mama. Kwako kuna ugomvi mkubwa kati yangu mimi huyo na huyo dadangu vile, akawa hawataki wajukuu, wanasema hawataki hao wahusike katika hii mirathi, kwa sababu mirathi ni nyumba yeye nyumba ya mamake, hawezi kuwahusisha na wao. Akaza mimi akawa ananiambia, lakini mimi nikafuata taratibu zote kwanza ni kwa kupitia kwa mwanasheria kwenda kumuuliza, je, hiki na sisi tukiwa wawili tumebaki hai au je, sheria inasemaje? Mwanasheria akasemaje? Sheria kati ya sisi tuko kwa tuna mafungu yetu, na wao waliofariki kama ni mirathi ya serikali nao wana mafungu yao ya kiserikali. Unaona?
Kwa watoto wao wana haki.
Watoto wao wana haki kupitia mafungu ya mama zao. Yeye alipokuja na ile pingamizi lake la kusema kwamba bwana tuondoe mirathi, unaona, tuondoe hii mirathi kwa sababu mzee wetu mmoja amepotea. Wakati huo tayari tarehe 13 akasemaje? Akasema sasa alipotoka kule akaja akaenda polisi akasema bwana kuna mtu kakangu kapotea. Wakati huo gari shakamatwa kule polisi, hakuwa na taarifa ya kupotea kwa mtu. Sasa alipoenda tena gari tuseme polisi wanavyosema eti kuna msiri ambaye kawaambia gari iko Jangwani imekuja imetelekezwa.
Gari likamatwa Jangwani.
Kwa hiyo huyo msiri mpaka leo naye hajulikani ni nani. Kwa sababu sisi kwa kama polisi, kama mtu kaleta taarifa kama polisi yule msiri au polisi wamemficha. Kwa maana
Kwa hiyo gari ya huyo mtu ilikutwa Jangwani.
tayari sio ya huyo mtu, hiyo gari ya dadangu mimi. Yaani imekutwa Jangwani, lakini alimpa atembelee. Kwa ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 11, tarehe 12 siku ya Jumapili na tarehe 13 siku ya Jumatatu. Ndio mwisho wa kuwaona watu. Watu ndio waliona Jumatatu usiku akiwa baa hapo kwa Emmanuel wanakunywa, unaona wana kwanza.
Huyu mimi hapa, yani taarifa ya kupotea kwa mtu imepelekwa polisi tarehe 15, ambapo mimi nimekamatwa tarehe 16. Lakini tayari gari ilikuwa kama napata toka tarehe 13 hapo kwa kuna taarifa gani?
Kwa hiyo wewe ulikamatwaje?
Haieleweki.
Yaani ilikuwaje wewe mpaka ukakamatwa?
Kwenda polisi sasa ndio akaenda kusema kwamba mimi na mtoto wa dadangu sisi tumemteka huyu kaka yetu. Sababu haieleweki. Polisi wewe anajua. Wamesema sisi tumemuua. Kwanza akasema tumemuua. Mshela, lakini baada ya kukaa zama waliposema tumemuua, sisi tumekamatwa ndani kama wauaji. Mshela tumekaa si kuanzia hiyo siku, maana yeye tarehe 15 Jumatano alipotoka akaenda kuligeuza lile swala baada ya gari kupotea, akasema na ndani ya gari kulikuwa kuna mtu. Unaona bwana, na mtu ni kakaangu katengeneza, sasa tunafanyaje? Sasa ndio sasa ufanyaje sasa ndo wakaanza sisi kutupakazia kwamba mimi na mtoto wa dadangu ndio ambaye tumemuua ule mtu.
Mkakamatwa.
Tukakamatwa, akaja na polisi. Sasa kadri tunavyokaa sasa na mwanasheria akaja anavyoendelea kuhoji sasa, ikabidi sasa swala la kuua tena likawaambia.
Thank you.
Sasa mwanasheria anasema hawa kama wameua, huyu alikuja kuleta taarifa za kuua kwanza atoe ushahidi wa mauaji, kama watu wameua, wameuaje au mtu yuko wapi. Baadaye sasa yeye akageuza, hapana, hawajamuua, wamemteka. Wamemteka. Mtu aliyetekwa, mnavyojua taratibu za mtu aliyetekwa, lazima kuna namba zake za siri ambazo au kama mtu kapotea mara mwisho kuna mawasiliano ya simu yake. Sasa baada ya kuchukuliwa simu yake ifanywe labda uchunguzi wa kuonyesha mara mwisho aliwasiliana na nani, zimechukua simu zetu sisi, zikawekwa polisi, tumekaa sisi wiki nzima. Kutoka kwake sasa tulikuwa tunaika masharti magumu tutoke kwa hati za nyumba. Tukatoa hati za nyumba, tukatoka.
Kwa hiyo sasa we kikubwa unachosema kwamba huyu hajapotea, si ndio?
Huyu hajapotea, huyu hajapotea, sema ila za polisi.
Huyo ndugu yenu.
Yani huyu katengeneza hii kutokana na nini? Kwamba yeye alikuwa anataka mimi aniweke ndani labda kwa kutumia polisi ili tukae ndani kwa makusudi, ili mradi tu yeye apate kukaa kumiliki zile nyumba yake yeye peke yake na mume wake, kwa sababu wao ndo wao kwenye hiyo nyumba mpaka sasa hivi ndo wamekaa kama wamiliki mpaka hivi ninavyokuambia. Mpaka jana mimi nimetoka mpaka hiyo mirasi ninavyokuambia tayari imeshafunguliwa, imeshamaliza, lakini mirasi hiyo ambayo yeye mimi alikuwa anailetea pingamizi imekwenda mpaka imefunguliwa, nimeingia jina langu, lakini mpaka hapo hapo vile vile kuna vyumba vyangu ambavyo tulivyokuwa tumevigawa kakataa kunipa.
Mirasi mpya. Ah, anakuambia wewe uhusiki. Mbona?
Nyumba iko mtaa Somali Kipande namba 55 haya Kariakoo.
Kariakoo.
Huyo mtu hajateka kwa sababu moja. Kwanza sisi baada ya kutoka polisi tulifanya ushirikiano na polisi kwanza kwa kutengeneza mazingira ya kujua mtu yuko wapi, lakini baadaye tukaambiwa kwamba huyu mtu yuko Mbagala kwa kwenye nyumba ya huyu dada yetu. Tukaweka mtego kule wa watu kwa kutumia gharama zetu sisi wenyewe, wakakaa kama wiki nzima, wakatuambia kweli huyu mtu hapa anakaa na anatoka usiku anaenda kunywa zake vinywaji pombe, wake ni mtu mnywaji. Kwa hiyo sisi siku tukaenda kule tukatumia tukafuata taratibu nzuri za polisi, tukaambia si polisi kwa tunaenda tunafanya uchunguzi 1 2 3. Tulipofika kule tukafika kwa mjumbe, mimi kama mdogo wake na dada nikamweleza mimi ni mdogo wake, lakini sasa sisi tunataka tuonyeshe ushirikiano tuingie katika hii nyumba kwa sababu tushapata taarifa humu kuna mtu. Na huyo mtu kuna kesi ambayo sisi tumefunguliwa, tuna ambayo sisi tumemuua, tumemteka, lakini huyo mtu yuko hapa ndani. Sasa cha msingi sisi wewe kama mjumbe utupe ushirikiano, twende pale tufungue katika ile nyumba. Tukishafika pale, tukishafungua, tukimkuta sawa, kama tukimkuta, lakini kama mjumbe tutakuwa tumeingia kwa ushahidi kamili, kama utaona, ili tusisingiziwe kutokana na mazingira ya jambo lilivyokwenda, tusisingiziwe tena kama pale tumeibiwa kitu kwenye ile nyumba, kwa sababu mara ya kwanza tulifika sisi tulifika na gari. Baada ya kufika pale tukakuta kuna nani, geti liko wazi ile nyumba. Pia baada ya kurudi tena kwa mjumbe sasa, kurudi tukarudi pale tena tukakuta ile geti limefungwa. Sasa yani maana yake ile geti limefungwa, ile nyumba ina fence. Sasa tunaombea tukawa sasa tunataka ushirikiano kwanza kuingia ndani ya ile fence nini? Kuambia sasa mara za tumekaa mida ya saa 4 kaja na mume wake. Akati sasa tujampa taarifa zile. Nataka akapaki gari yake mbali. Umeona bwana, sisi akatu tumeweka mtego tuka kama vile kama tunapeleleza, tumeweka vibarazani pembeni pembeni.
Mnalinda.
Kuja yeye akaja, baada ya kuja pale akawa anaanza kusema mbovu. Tusi nini, anafoka. Hawa watu wako wapi?
Anamsemea nani?
Kama kuna taarifa ambazo ukishaambiwa.
Umesha.
Sisi tunaambia watu wako wapi? Akaanza kuambia wale vijana, sisi tunamsikia, anasema nyinyi vijana hapa, hawa watu waliokuja hapa nini kilichowapata?
Wao kilicholeta huku nini? Wanataka kuchoma nyumba yangu moto. Kama wanataka kuchoma nyumba yangu moto, nyinyi mkiwakamata au mkawapiga mkawaua. Umeshaona bwana, yani anaongea maneno kama ya kuvunja amani fulani. Wakati sisi tumeenda pale kwa lengo zuri, tunajua kama Yesu kasema sisi ndugu yake tumemkamata, tumemuua, tumemteka. Sasa lengo letu si haonekani, ili mradi yeye sisi atakaporudi polisi basi na sisi tunusurike na hii hatari ya kesi. Sababu sisi maneno ya kuelewa kuvunja amani sisi kabisa sasa pale tuondoke.
Muondoke.
Lakini katika kuondoka kwake sasa tunafanya mawasiliano na watu tena wenyeji pale pale. Tu ambao tulikuwa tunashirikiana nao. Wakasema yule baada ya kupiga yale maneno akajifanya kaondoka, lakini akarudi tena baadaye saa 8 ya usiku kaja na gari. Na ile nyumba kwetu tulivyokaa sisi pale ilionekana kama kuna mtego fulani, kama mule ndani kama kulikuwa kuna kitu, sababu alikuwa mpaka nyumba mpaka mida ya saa 6 tunaondoka, taa haijawashwa ndani. Umeshaelewa bwana? Iko kimya, inaonyesha taa moja tu kwenye upande wa uzio kwa nyuma. Unaona bwana? Ikaonekana, ikasemekana kaja pale akaingiza gari ndani, baadaye akatoka saa 11 na huyo mtu akawa ameondoka naye. Sisi tukaona habari za taarifa tukazipeleka polisi. Polisi wao walichokuwa wanachosema sisi, nyie hamwezi mkasema kama hivyo. Nyinyi mnatakiwa mumuone kwa macho. Umeona bwana? Sasa polisi tutamuonaje mtu kwa macho? Tukatangaze, tukamwambia ni swala ambalo lishakwenda mpaka huu mwezi wa 3 umefika.
Na unasema kuna sehemu tena wamemuona hivi juzi.
Ehe. Unasikia ndo mimi kwa natoka na dada mtandiko. Nikutana na jirani yetu ambaye tunakaa naye gerezani muda mrefu. Akasema bwana mimi mtu nimemuona maeneo Mchikichini. Unaona bwana? Yeye alikuwa hajui sasa kama huyu mtu amepotea, wala kuna taarifa kama polisi kwamba kuna kesi kwamba mtu kapotea na watu sisi tumekamatwa wala nini. Nikakaa chini, maana mimi naita mjomba, mjomba nimeona kaka yako bwana anaitwa Msakatile, nimeona kaka yako Msakatile. Msakatile gani? Maana kuna kipindi naye alikuwa kuna taarifa ambazo alikuwa anataka huyo alonitumia taarifa, alikuwa ana mdogo wake alikuwa anataka barua atakumuona. Si yule bwana alikuwa anataka kuoa kwetu hivi na hivi, ndo nikajua sasa ndo huyo huyo anaosema. Nikakaa chini. Nikamwambia kwanza una habari si tarehe 13 kwanza mwezi wa kwanza, nikamuuliza ulimuona lini? Akaniambia mimi nilimuona mwezi uliopita, yaani huu mwezi wa 4, yeye alimuona mwezi wa 13. Ili sasa nilikuwa nataka nijue, je, sangie alimuona kabla ya hili tukio? Kweli unaweka mwezi wa 3? Na ndio mwezi wa 3. Nikakaa chini nikamwambia sasa kwanza unajua mjomba mmoja, nikaanza kumueleza sisi tukikamatwa, mimi nikamatwa. Mweza vile kwa sababu kweli mimi nilimuona mimi kwa asubuhi, kwa sababu huyo mtu ana mume wake kweli Mchikichini ameolewa. Sasa inaonekana huyu aliyopotea, anasemekana kapotea, alikuwa anapita asubuhi saa 12 na yeye anateka maji kwenye bomba.
Ndio.
Kwa hiyo yule mtu jinsi alivyokuwa anapita akamwita mjomba mjomba, maana alikuwa kavaa ndala. Kavaa ndala na jinsi kaikunja. Mjomba mjomba njoo. Unakaa huku siku hizi? Anambia hapana, akawa anamuelekeza bwana mimi nakaa katika gesti ile pale, naenda kwenye gesti ile pale, mimi sikia kuna kwenye gesti ile pale kuna mgeni wangu namfuatilia. Kavaa ndala kwa mfano kama mtu ambaye alikuwa haendi mbali sana. Unaona bwana? Sasa baada ya hapo akamwambia wewe unakaa huku, akamwambia ndo nakaa huku. Lakini sasa mimi jinsi nilivyomjibu vile na yote tuliyoongea sikuwa na taarifa zozote. Kwa hiyo jinsi unavyoniambia ndo leo mimi napata nani. Akasema maeneo yale yale Mchikichini alimuona kwenye baa ile ambayo iko kwa mkuu wa wilaya upande wa huko, sio kwa baa gani. Kwa piga piga muziki zamani. Hata mimi kusema kweli kipindi cha nyuma nishai kwenda naye pale. Kwa hiyo ni kama ikawa ni sehemu yake jinsi alivyoelezea. Akasema mimi nimemkuta yule hapa anakunywa soda sio. Akawa anamwita anaitwa Msakatile kwa taita. Msakatile uko wapi mbona unywi? Mimi na mawazo yangu tu. Nimeamua kupoteza poteza muda tu nini. Sasa na yeye wakati huo naye wakati huo tulipokutana naye tueleza hivyo, naye kwa maana kwamba alikuwa hajajua kama huyu mtu anatafutwa na ndugu zake au vipi, amepotea au vipi.
Anatafuta.
Akamwacha sisi tulipomuona akawa anapa miungu yote. Bwana mimi nimemuona. Lakini hata nao polisi nao tumewaeleza. Hapo kikubwa namba yake. Umeona? Namba ya mtu aliyepotea ndio namba kitu muhimu cha kukitafuta ili kujua aliwasiliana na nani. Hayo yote polisi wanayajua, na matokeo yake wamechukua si namba simu zetu, wamekaa nazo mwezi mzima, matokeo yake mpaka zimefungiwa. Wametoka hapo ndo wameturudishia madude yetu na simu yetu, lakini taratibu.
Na mimi pia nilikamatwa, lakini mimi sio sehemu ya familia yangu hii. Sema alokamatwa hao wawili wote mimi ni rafiki zangu kabisa, ambao tumecheza wote, tumekuwa wote. Kama walivyoona sisi tumekaa wote gerezani, tumekuwa wote. Mimi pia unajua haya matatizo yaliokuwepo ni kweli. Familia zetu nyingi gerezani zina kesi sana, mambo ya nyumba, mirathi.
Mambo ya nyumba, mirathi.
Sasa Huyu mimi kweli tunaongea kama wote, mimi naongea na wote ni family friend. Yaani mimi ni true ni family friend. Huyu kaka mtu naongea naye na dada mtu naongea naye. Sisi tushasafiri, tulipata taarifa, kila taarifa sisi tunazifanyia kazi. Tukapata taarifa mpaka Zanzibar, kuna vitu tukaenda. Sasa tunakuwa tunaingia unyonge sasa kupeleka taarifa sehemu unahusika. Kwa sababu gani? Zile taarifa zetu dada zinakuwa zinavuja. Na zikivuja ina maana romance kwanza hapa gerezani kama ulivyoona sisi tumezaliwa gerezani Kariakoo, tumekulia hapa. Sasa romance za mtaani tunapeleka hadi romance za mtaani, kuna 1 2 3. Mkubwa kwanza mimi ninavyoamini apotee. Mtu mkubwa akipotea wanasema ni mental disturbance. Yaani sijui anasema upungufu wa akili, huyu ina maana ni maarufu. Kwa hiyo hata kama kupotea, kama ushirikiano kweli unakuwepo, huyu mtu anampata.
Nyie mmesikia tetesi iko Zanzibar na wapi kwingine?
Tulipata tetesi iko Zanzibar, tulipata tetesi sasa kwenye nyumba. Hawa wana nyumba nyingi. Unajua hii si tuliwaambia hata polisi. Haya masuala ni mirasi tu.
Mali tu.
Mali tu, hakuna kitu kingine chochote. Ni mali tu.
Mali. Kwa nini ajipoteze kwa sababu ya mirathi? Ana maana gani?
Kwanza hata ile shimo lililotengenezwa
Kama sisi tuende jela, huyu aonekane kapotea, kauliwa, sisi tuende jela. Ambaye huyu ambaye tuzo taarifa ndo abakie sasa yeye na mali sasa.
Kwa nyinyi mkienda jela wao wagawane.
Maana yeye ndo msimamizi mkubwa kwenye hizo ndagawana. Kwa hiyo kama yule ataendelea kujificha kiaina aina kwa sababu si picha imetengenezwa. Kwa yule ambaye anataka kutoa hizo taarifa yeye ndo atakaa kwa sababu yuko kwenye hizo nyumba ambayo nyumba za familia na alikuwa anachukua yeye kodi na kila kitu, kwa maana yeye ndo atakuendelea kwa mnufaika.
na akaiona nyumba
Nyumba ngapi mnazo?
Nyumba tatu Magomeni, hapo Mtasomali Kipande unaweza ukaenda kwenda kuangalia vile vile
mashamba
Na
na yeye yupo
Mtasoma na Temeke Mwembeanga.
wapi tena? Natemeke. Wewe na yeye ni baba mmoja mama mmoja?
Sasa huyu alipotea na mimi baba tofauti. Kwa mama lakini hizi mali za mama yetu.
Ila mama mmoja.
Sema mimi ni mtoto wa mwisho lakini mimi na baba yangu mwenyewe tofauti.
Huyu dada ni
Huyu dada huyu na alipotea baba mmoja mama mmoja, wanaosema kapotea baba mmoja mama mmoja.
kwa hiyo wewe na dada yako.
Na mpaka imefikia stage akawa ananiambia kabisa mpaka hata hivyo vyumba vya huyo mtu alipotea ameenda amesema kwamba anang'ang'ania, sema mimi nachukua kodi yake mimi kama mimi, wewe sikushirikishi, wakati si wote ni wasimamizi.
Kwa hiyo nyie mama mmoja, yani kwa kifupi nyie mama yenu mmoja.
Mama mmoja
na mali unalisi kupitia huko kwa mama
na mali kupitia kwa mama.
Na mnarithi kupitia kwa mama yenu.
Anasema wewe sio ndugu yako, wewe kuhusiana naye. Sijui nini, wewe kwa nini? Baba hata hivyo naona tunafikia hata kutangaza, anafikia vile vile anasema kwa nini unatangaza?
na anachana
Yule kaka yangu anachana matangazo, tutaweza kwenda kuonyesha vile vile sehemu ambazo haya anachana, unaona hizi posters
Dada yenu hataki mtangaze.
nenda kumuonyesha
na tukibandika yeye anamtuma mwanawe anaenda anachana. Anachana. Sasa wewe kakako ushaenda kushtaki kama amepotea. Sasa kinachofanya wewe ukatae hii kutangaza nini? Na hivyo hivyo kama nilivyokuambia, kama sisi
Kwa unahisi nini wewe kwa upande wako?
mimi ninachohisi huyu mtu alimficha sehemu, kapanga naye ajifiche, lakini kwa sababu huyu na mimi vile vile tuko kweli against kwamba wananikataza mimi siende kufungua mirathi tuendelee kukaa tu. Kwa sababu mimi naona kuna matatizo, kuna watoto wa ndugu zetu kama wewe hapo unaomuona, kaka zetu ambao marehemu amfariki, nao wanataka angalau wapate chochote kitu waweze kujisaidia katika hizo mali za bibi yao.
sasa, kuna ameacha watoto
Aha, kwa mlikuwa mnataka muuze nyumba moja au zote?
Hapana, hata tusipouza lakini tukigawa, kwa mfano labda mimi kuna frame ya duka mimi nikipata tatu, huyu akipata moja, hata akiona ndugu zake watapata 200 200 ya kujisaidia.
Unahisi kabisa kwamba ni yenu.
Sasa ukamficha ili kwamba mimi niangamie sasa. Mzee, na huyu mtoto wangu ambaye sasa huyu ni kaka yao ambaye yuko mbele anasaidia na mimi, huyu anayeangamie. Afu sasa sisi tukishaenda jela sasa wao labda ndio wafanye kama hiyo kuuza kufanyaje wale hizo mali. Kikubwa kabisa ni kuna shemeji yetu ndo ambaye anazitengeneza hizi picha zote polisi. Maana zamani usha kufanya kazi serikalini, hizi picha mambo ya polisi wapi. Kwa hiyo ana marafiki zake wanatengeneza hizi picha ili mali sisi tuangamie, yeye na mke wake wakae kwenye zile nyumba wale hizo mali.
Kaka yenu ana watoto?
Lakini sana watoto wadogo, lakini ana watoto wadogo ambao bado hawajakuwa na fahamu nzuri za kujitambua. Alikuwa ndio hivyo kwamba yeye
Haya matangazo mmeyatoa mengi, mmeyabandika wapi na wapi?
hapa gerezani Magomeni ambapo alipokuwa anakaa huyu, na kuna sehemu zingine ambapo yeye alikuwa anaenda kutembelea tembelea Tandika, nadhani ndio tukaenda hizo zona zilizobaki hapa tutaenda kubandika.
Mnaenda kubandika. Kwa hiyo lakini wewe unachohakikisha kwamba yupo hajapotea.
Lakini huyu mimi nahakikisha huyu yupo. Kama hayupo sasa, kama hayupo, mshaelewa, kama hayupo mimi nadhani basi hamtakii jema. Mimi hapa niko kwenye harakati za kumtafuta ndugu yangu. Sasa mimi niko kwenye harakati za kumtafuta ili tumuone. Wewe inakuwaje sasa mimi na wewe hata katika hilo nalo tunakuwa against. Unaona kwa unanizuia mimi simtafute.
Dada yako huyo hataki kabisa wewe umtafute.
Lengo lako nini? Kwamba huyu yeye hamtakii jema, na ndio maana hata jirani yetu hapa akasema hata kuna skendo nyingi ambazo zilizotokea. Kama huyu alikuwa yeye Anajifanya kama yuko naye, lakini sasa kumbe ana ubaya zaidi kauficha ndani yake zaidi, hata wewe maana anampenda lakini kumbe hampendi.
Kwa hiyo yeye hataki kabisa swala la kumtafuta ndugu.
Umeshaona?
Wewe utangaze kama
Nakwambia sisi tumeenda Mbagala kwenda kumtafuta, kaja na Arabi tena tukamate tena. Tafuta. Sasa kwa nini baada utuongeze sisi nauli au tuongeze nguvu tukamtafute, wakusema da mlienda huku sasa nendeni na huku chukueni na hichi.
wewe
Sisi tumetumia gharama vile vile za kumtafuta huyo mtu.
mpaka leo miezi mitatu
Mpaka leo miezi mitatu.
Na siku mpaka tarehe 13 ndio ingekuwa mwezi huu ni miezi 3 kamili.
Basi. Ni siku mia na sasa kwa imepita.
hajaonekana. Na nyie bado mnafanya jitihada za kumtafuta.
Sina jitihada, naona mpaka matangazo tumetoa leo. Tulitoa ambayo hayana zawadi, lakini tumeona bora tuwekeze zawadi ya milioni 1 ili mradi mtu tu kweli kama anavyoona. Mtu anaweza akamuona kweli kutumia gharama za kutafuta labda yuko mahali fulani au mtu anaelekea wapi, ni muda vile vile.
Kama
Kwa hiyo unahitaji gharama. Inabidi mtu mpe hamasa angalau hata kama atapoteza hela yake, ili mradi ajue kabisa mimi nikifanya hivi nitapata hiki.
Ina maana ishatimia siku 100, siku 104 mpaka leo, miezi 3 na siku 14.
Ili mradi sisi huyu mtu tushatumia mpaka leo tuna sawa sawa.
Wewe unavyohisi babako amepotea au yupo kama babako wewe yupo?
Yupo. Yupo. Na mara mwisho mimi namuona babangu tulikuwa Tandika kwenye kikao. Anapita na gari ambayo ya mkuu wake apewa. Jumamosi ya mwezi wa kwanza ambayo tarehe 15 mahakamani
Tarehe 12.
Tarehe 11.
anapita. Sisi tunatoka, babangu naambia baba, huu mchezo tunachezewa huu.
Yaani mimi ndo nilosisitiza kwa
Naambia baba, huu mchezo tunachezewa. Unamsikiza namba baba, huu mchezo tunachezewa.
Kwa hiyo yupo hapa mji. Wewe hujapata tetesi zozote labda babako yuko safari safari?
Sisi zipo watu wanamuona yupo.
Unamuona?
Hata mimi kama babangu, mimi babangu na naona nyuma, lakini kuna mtu kwa mtu na wakapotea huyu kafa, unakuwa na hali fulani hivi unakuwa nayo kwa mtu huyu kweli kafa, lakini imani wa babangu kafa sina. Na chingine kama huyu mtu akapotea kiserikali siku miezi 3 tayari, kidini siku 40. Lakini tukimwambia tusome 40, shangazi yangu anakuwa mgumu hataki. Na mwisho sasa hivi mimi kuna karatasi hapa tukibandika mwanae anabandua. Yaani muda mfupi nusu nusu nipigane naye tugombane hapa. Yaani mimi nataka nijue nani anabandua, na kweli akazilisha mbele yangu, akabandua mbele yangu. Akasema kama unaweza tukimbizane riadha tupigane hapa. Lakini una mimi na kila mtu siwezi nikapigana masuala. Nikajua kabisa mama yake anamtuma afanye haya. Kuna vitu ambavyo wamevificha ndani yake. Ndio maana kwa picha inaendelea, mimi na imani babangu hajapotea, yupo. Sema kuna mambo mwenyewe kazidiwa kina na dada yake.
Hiyo nyumba anayokaa shangazi yako ni nyumba marehemu bibi yenu.
Ya Mary bibi. Mumewe na watoto wake.
Na watoto wake.
Yaani nyumba nzima anakaa yeye na familia yake.
Wenyewe mwenyewe.
Sisi hatuendi, mimi sijakanyaga na miezi, yaani bibi hajafa mimi sikanyagi pale.
Kwa hiyo mnaenda kuyabandika tena?
Na yote na tushabandika gerezani nzima na kuna sehemu tutabandika. Na yote anafanya haya, yeye plani yake ilikuwa yeye masuala ya mirasi yasiwepo kabisa. Mirasi isifunguliwe.